Ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com na kuletea habari kutokea mkoani Kilimanjaro ambako mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu leo Aprili 29, 2021 ameikabidhi klabu ya michezo ya Moshi, Moshi Club, kwa TAKUKURU ili ichunguzwe kuhusiana na tuhuma zinazowakabili bodi ya wadhamini zilizopelekea baadhi ya wanachama wake kufunga ofisi za klabu hiyo. Huyu hapa Meya Raibu Juma akitoa maagizo hayo.
Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu, lakini niseme karibuni sana kwenye kikao hiki cha leo. Lakini yako baadhi ya mambo machache ambayo kabla sijafungua kikao nilisema niyaseme kidogo tu rekodi sawa kwa maslahi mapana ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Kwa sababu mstahiki meya na madiwani ndio ambao wanajua changamoto zote za wananchi wa manispaa ya Moshi. Ndio watu ambao tulipewa dhamana na wananchi wa manispaa ya Moshi, na hatuna budi kuwasikiliza na kuwasaidia popote walipo katika sekta zote. Ndio maana halmashauri hii tuna idara zaidi ya 19, sio mkurugenzi? 19 idara, yani kama wizara 17 na vitengo ambazo zinasaidia wananchi mbalimbali wa manispaa ya Moshi. Nimeona kwenye mitandao kuna mambo yanaendelea kuhusiana na vijana au wananchi wamedhulumiana, wamekwepana, wamepigana, wameumizana. Sasa ni vema tutumie foramu hii kuwataka ndugu zetu wa TAKUKURU ambao wapo hapa pamoja na jeshi la polisi na watu wa ardhi kuchukua hatua stahiki kwenye jambo hilo. Liko jambo moja linaendelea sehemu moja inaitwa Moshi Club. Moshi Club ni eneo la manispaa ya Moshi na lazima sisi kama halmashauri tulisemee na kulizungumzia. Nimeona Moshi Club kule wamekuwa wakigombana na wamekuwa wakisumbua sana katika manispaa ya Moshi, na kwa niaba ya manispaa ya Moshi lile jambo limekwenda mbali zaidi. Sasa hivi limeendelea kuwa mbali zaidi, kwa maana watu wamefungiana na watu wanaumizana katika eneo lile. Na mimi kama mstahiki meya ni lazima nichukue hatua stahiki. Hatua ya kwanza, TAKUKURU mko hapa, ninashauri lile jambo la Moshi Club, TAKUKURU muingilie kati kwa ajili ya kuweza kupata ufumbuzi yakinifu wa kuweza kupata haki za wajumbe na washiriki wote wa Moshi Club manispaa ya Moshi. Lakini la pili, watu wangu wa ardhi, Msemwa upo? Msemwa? Msemwa, ninajua kazi zako ni nzuri sana, lakini ninashangaa mpaka sasa hivi hamjampeleka yule mtu mwenye Moshi Club mahakamani. Ninaelekeza mkamateni, mpelekeni mahakamani ili aweze kutulipa fedha yetu ya rent milioni 26 ambayo kwa muda mrefu haijalipwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hawa watu wetu wa TAKUKURU manispaa ya Moshi tunawaomba sana waendelee kuchunguza na kujua ni kwa nini fedha zote zimekusanywa kila mwezi zaidi ya milioni moja, 150,000 kwa mwanachama, lakini mpaka leo wanachama fedha hawajui zilipokwenda. Madeni ya serikali ni makubwa, sisi tunadai milioni 26, lakini wao watu wa TANESCO wanadai zaidi ya milioni 6. TANESCO na ninyi chukueni hatua za haraka, nendeni pale, kama ni umeme kateni, kama hauna chukueni hatua, wafikisheni mahakamani kulipa deni hilo kwa mujibu wa sheria za nchi. Wakati huo watu wa TAKUKURU wakaenda kupambana nao. Hilo ni la kwanza. La pili, TAKUKURU pia mpo hapa leo. Yako makampuni yamelalamika ofisini kwangu na kwa mkurugenzi, zaidi ya 136 makampuni binafsi ambayo hayajawalipa watu NSSF, hawajawakata watu NSSF kwa mujibu wa sheria, lakini mangine hayakati WSF, Workers Compensation Fund, ni kwa mujibu wa sheria. Ukiangalia sheria ya kazi, Labor Relations Act, inazungumzia jinsi gani ya kuweza kupambana na malalamiko mbalimbali ya watumishi. Ninaomba sana ndugu zangu wa TAKUKURU pamoja na vyombo vingine muingilie kati. Changamoto imekuwa ni kubwa sana katika halmashauri yetu, malalamiko ni mengi sana katika ofisi yangu, jambo ambalo litatupelekea kuongeza mabango katika manispaa ya Moshi. Naomba jambo hilo lifanyiwe kazi katika usawa na haki katika manispaa ya Moshi.
Tumeazimia na tutaazimia kuwafikisha mahakamani, kuwakamata wazazi wote wa manispaa ya Moshi ambao hawalipi fedha za chakula shuleni. Tumegundua wako wazazi ambao kwa nia moja au nyingine wanafikiri malezi ya mtoto ni jukumu la walimu. Malezi ya mtoto ni jukumu letu sote na tunapaswa kulisimamia, na wiki ijayo tutaanza kukamata nyumba hadi nyumba kwa wazazi wote ambao hawajalipa fedha za chakula shuleni. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, lakini afisa biashara kupitia MT, bado kuna changamoto katika manispaa ya Moshi. Na jana nilizungumza na mkuu wa wilaya nikamwambia nitaisema leo hapa. Fuatilieni maduka, fuatilieni mabucha, fuatilieni masoko. Baada ya Ramadhani vitu vimepanda bei sana, jambo ambalo linapelekea baadhi ya ndugu zetu wa Kiislamu wanaofunga kuto kufanya ibada yao vizuri. Sheria tunayo, tunatoa leseni sisi. Pale ambapo mtabaini wako baadhi ya wafanyabiashara wamepandisha fedha, bei ya nyama 7,000 mpaka 9,000, mchele 2,000 mpaka 2,500, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Watoa leseni ni sisi, wasimamizi wa sheria ni sisi, tuhakikishe kwamba tunakwenda kusimamia matatizo na changamoto za wananchi wenzetu wa manispaa ya Moshi. Naombeni sana ndugu zangu, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na timu yako, tuendelee kufanya hiyo kazi.